Ya Afrika Mashariki wamewasili nchini. Waangalizi hao 52 wanaongozwa na aliyekuwa rais wa taifa la Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete watakuwa nchini hadi tarehe 12 mwezi huu kwa nia ya kuangalia shughuli nzima ya uchaguzi. Akizungumza mjini Nairobi, Kikwete ameitetea hatua ya Rais Kenyatta ya kujihusisha na siasa za urithi wake.
I'm going to be its leader of that mission. The mission will be in the country from today, the 1st of August, and depart on the 12th, to observe the remaining activities of the elections with a view to, one, assess the level of preparedness of the key electoral stakeholders for this election, assess the level of compliance of the electoral processes and management to the international, regional, and national established laws, principles, and practices. Three, assess adherence to the democratic principles of the East African Community as enshrined in the treaty. Rais Uhuru kujihusisha na uchaguzi ni sawa sawa, kwani yeye sio Mkenya? Sasa kama mnataka kumnyang'anya haki yake kama raia wa Kenya, hiyo mtaamua, lakini sijui kama Mkenya anayo haki ya kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa inategemea unalitazama katika nini. Hata na mimi tulikuwa na uchaguzi kule kwetu, nilimpigia debe Magufuli, ndio mgombea wa chama changu. Sasa sijajua tatizo ni nini hasa mnaloliona kuhusu Rais Uhuru kujihusisha na uchaguzi, maana ni Mkenya.
Na tukiachana na hayo tukisalia